Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kikao hichi hiyo ni makumbusho na khairi kwetu na manfaa duniani na akhira. Ahibati fillah, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamu alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu kwa lengo la kumwabudu. Kando na hayo, tunapokuja hapa duniani na kusimamisha ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na ghariza na shahwa. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba nayo na mwanadamu si aibu kuwa nayo. Mwanadamu kusikia njaa si aibu, kwa sababu lazima ale apate kuishi duniani. Mwanadamu kuwa na hamu ya shahwa si aibu, kwa sababu kule kuwa na hamu na shahwa na tendo la ndoa ndivyo kizazi ya wanadamu huishi hapa duniani. Ama hapa tukiwa duniani, mwanadamu atakuwa ni mwenye kumkosea Mwenyezi Mungu ikiwa hatakuwa ni mwenye kukidhi shahwa zake kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na ametutakia. Mmoja wetu anapokuwa na hamu ya kutenda tendo la ndoa, Mwenyezi Mungu ashampatia mtume wake mwongozo kupitia ulimi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. Hadith أخرجه مسلم في صحيح. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khitab inaelekea kwa mabarobaro, kadhalika kwa yeyote ambaye yuko katika hukumu hii. Man istata'a minkum alba'ata, yoyote kati yenu ambaye ana baa. Albaa, ulama wamefasiri kwamba ni mambo matatu. Jambo la kwanza, albaa, mwanadamu kuwa na uwezo wa kumkidhia mwanamke haja zake kitandani. Jambo la pili, kuweza kumlisha huyu mwanamke na kumvisha. Jambo la tatu, ana sehemu ya kumweka. Ikiwa hayo mambo matatu waweza, shahwa uko nayo, waweza kumlisha na kumvisha, unaye sehemu ya kumweka. Man istataa minkum albaa, yeyote kati yenu ataweza kuwa na albaa. Haya mambo matatu, faliyatazawaj, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa amri, basi oeni. Kwa nini? Kwa sababu hakuna haja ya mtu kustahimilia shahwa yake ikiwa aweza kumlisha mwanamke na kumvisha, ikiwa yuko na shahwa aweza kumkidhia mwanamke haja zake, ikiwa anaweza kumweka mwanamke sehemu na kumwangalia, hakuna dharura yeye kutokaa na mwanamke. Ikiwa waweza, faliyatazawaj, basi oa. Waman lam yastati, na yule ambaye haezi, shahwa yuko nao, lakini hana uwezo wa kumlisha na kumvisha huyo mwanamke. Haitoshelezi mtu kuwa na shahwa kuoa peke yake, lazima awe yuweza kubeba masuhulia na majukumu ya yule msichana. Anapomposa yule msichana na akaozeshwa yule msichana, akasema qabiltu tazwijaha wa nikahaha, nimekubali kumchukua huyu mwanamke kama mke wangu na awe ni mshiriki wangu katika ndoa yangu, basi hapo atakana awe ni mwenye kubeba dhima ya yule mwanamke. Waman lam yastati, ikiwa huwezi, waman lam yastati fa alayhi bisawm, basi nawe awe ni mwenye kufunga. Fa innahu lahu wija, saumu itakuwa ni sababu ya kukhafifisha shahwa zake, itakuwa sababu ya kuweza kuvunja shahwa yake. Hii ndo ilaji tumepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mmoja wetu ana shahwa, waweza oa, huwezi funga. Ikiwa hakuna njia ya tatu, njia ni hizi mbili.
Una uwezo oa, una uwezo, huna uwezo funga. Na katika sifa za watu wa peponi ni kwamba wao huhifadhi tupu zao, bimaana tupu zao hawawi ni wenye kuangukia katika haramu. Mwenyezi Mungu abainisha, asema katika Suratul Mu'minun, asema katika Suratul Ma'arij, walladhina hum lifurujihim hafidhun. Na katika sifa za watu wa peponi, Allahumma ja'alna minhum, wanahifadhi tupu zao, illa isipokuwa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, isipokuwa inapofika katika wake zao, alhamdulillah, hakuna kuhifadhi tupu, shahwa yako kidhi inavyotakikana. Au mwanamke mtumwa, hivi sasa hatuna watumwa, lakini zama hizo kulikuwa na watumwa, slaves. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Mu'minun, kadhalika katika Suratul Ma'arij, faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun, yule ambaye atakayetafuta njia ya kukidhi shahwa zake kando na mke wake, kando na mwanamke anayemmiliki, faman ibtagha waraa dhalik, atakayetafuta njia nyingine nje katika njia ya ndoa, faulaika humul adun, hao wamevuka mipaka. Katika kuvuka mipaka ni mtu kutaka kukidhi shahwa zake nje ya ndoa, na hili jambo lilikuwa lipo katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomjia barobaro, fi hadithi alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadi, alimjia barobaro Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuko na shahwa, lakini haizi kumlisha, haizi kumvisha, hana sehemu ya kumweka, lakini uraru yuko nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, idhilli bizina, e bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nakuomba nipe ruhusa mimi nizini. Idhilli bizina. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na masahaba pale. Huyu ni barobaro ambayo hataki kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Kadhalika wanavyosema amejaa, amefika hapo. Katika hali kama hii, basi yeye hataki kumkosea Mwenyezi Mungu, na kuna fursa amepata msichana kuzini naye, ajua yule msichana akimzungumzisha ataingiana. Akamwambia, ya Rasulullah, idhin li bizina, nipe ruhusa nikazini, siwezi zaidi ya hapo, mimi ni barobaro, shahwa nyingi, sina uwezo wa kuoa, sina uwezo wa kumwangalia msichana wa watu, sina uwezo wa kumlisha, wa kumvisha, wa kumweka mahali, sina, lakini nina nguvu. Hizi nguvu zangu nitazipeleka wapi? Masahaba wakakasirika, wakaona kwamba huyu amemkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mwanafunzi mathala, mimi ni mwalimu, nikiwa darasani mwanafunzi akasema, ustadhi, nimempenda msichana wako mimi. Kumpenda tu. Tambee mwanafunzi, huna adabu ya kijana, ulimwona wapi binti yangu? Kule yule kijana kusema nimempenda binti yako ni tabu. Je, yule anayekuja sema nataka kuzini, fahuwa a'dham. Masahaba wakaona kwamba huyu amemkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mah mah mah, achaneni naye, mwacheni, mwacheni. Walipomwacha walikuwa wataka kumtia adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, udnu, njoo karibu, njoo karibu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfahamisha kwamba kweli una shahwa, kweli umepata fursa kukidhi haja zako, lakini hasara utakayoleta ni makubwa zaidi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mfano ya balaa itakayotokezea kwamba watu wake hawataridhia ikiwa wewe umeridhia, ikiwa huyo msichana ameridhia, lakini utakuwa umeleta balaa katika familia yake, hata kama hakuna mtu atajua, hata kama ni nyinyi wawili peke yenu, lakini balaa ni kubwa zaidi. Kisha Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, udnu, njoo karibu. Akamwambia, atardaha li ummik, huyu huenda akawa mamake mtu, wewe utaridhia mtu kuja kuzini na mamako? Akasema la hasha, sikubali.
Atardhaha liammatik, waridhia shangazi yako? Atardhaha li khalatik, atardhaha li ukhtik? Mtume akawa ni mwenye kumkariria salawatu rabbi wasalamu alayhi, akasema, akawa ni mwenye kusema la wallahi siridhi, la wallahi siridhi, niambie mamangu amezini na mtu siridhi, dadangu siridhi, mamangu mdogo siridhi, ndugu yake babangu, shangazi yangu yuazini na mwanamume siridhi. Akamwambia, sasa wewe jichukulie kwamba ni familia ya huyu msichana wataka kwenda kuzini naye. Ungekuwa babake ungesikiaje? Ungekuwa ni ndugu yake ungesikiaje? Ungekuwa ni mtoto wake ungesikiaje? Ushakuwa mkubwa, waambie mamako, mamako alikuwa akilala na wanaume alipokuwa msichana, utasikiaje? Aibu gani? Akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kumkinaisha. Masala si shahwa ya mara moja kukidhi kulala naye kumaliza, la, madhara ni yale atakayotokana na hapo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea, akachukua mkono wake na kumpiga kwa kifua, akamwombea dua tatu, akasema Allahumma ighfir dhanba wa tahhir qalba wa hassin farja. Dua tatu. Ikiwa mmoja wenu au mmoja wetu ana hamu ya kufanya tendo la ndoa lakini hana njia, apige kifua chake aseme Allahumma, e Mola, ighfir dhambi, nisamehe madhambi zangu, wa tahhir qalbi, nisafishie moyo wangu, wa hassin farji, nihifadhie tupu yangu. Mtume alimwombea dua hii huyu kijana akasema Allahumma, e Mola, ighfir dhanba, msamehe madhambi zake, wa tahhir qalba, msafishie moyo wake asipende machafu, wa hassin farja, mhifadhie tupu yake asiangukie katika haramu. Akawa ni mwenye kumwombea na kumpiga kwa dua kwa kifua. Akatoka yule kijana akasema, nimetoka pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyi mabakhili hamumsali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia salawatu rabbi wasalamu alaihi dua hii. Kisha akatoka huyu kijana akasema, natoka pale na hakuna kitu nachukia kama zina. Jamaat alkhair, maudhu niliyopewa kuzungumzia ni madhara ya zina, na nimeanza na hadithi hii kuonesha ya kwamba si aibu mtu kuwa na shahwa, laisa biaibu, bali ni maumbile na dawa tumepewa. Una uwezo oa, hauna uwezo funga, lakini zinaa si njia. Kwa nini? Kwa maafa yanayopatikana. Maafa ya kwanza yanayopatikana katika zinaa na madhara, kulingana na maudhui niliyopewa, madhara yanayopatikana katika zinaa. Jambo la kwanza, huleta uhusiano mbaya baina ya watu. Leo mtu akiona kwamba fulani alizini na dadangu, fulani alizini na mtoto wangu, kutakuwa na uhusiano mzuri? Mwanzo uhusiano uharibika. Na nikiwa na fursa ya kumpiga nitampiga, bali saa zingine aweza kunipelekea mpaka kutaka kumua, kwa sababu irdhi ya mtu ni jambo kubwa, heshima ya mtu ni jambo kubwa. Waumini, heshima ni kitu kubwa kuliko mali, heshima ni kitu kubwa kuliko cheo. Leo baadhi ya waumini wakiambiwa mtoto wako kufa, amestirika, amezika, ametoka, amegongwa na gari akafa, akazikwa, na mtoto wako yuko hai leo, msichana wako yuazini na mwanamume watu, baadhi ya waumini watasema afadhali nisikie amekufa amezikwa kuliko kupata habari kwamba yuazini na kijana watu. Hadha ahabbi, japokuwa nitamkosa duniani, lakini heshima nisipotee. Irdh ni shay'un, ni jambo zito katika maisha ya mu'min, na Mslamu atakikana afanye kila jambo ili aweze kuhifadhi mambo mawili muhimu katika dunia hii: uhifadhi dini yako na uhifadhi heshima yako. Uhifadhi dini yako hata kama utapoteza dunia yako, uhifadhi heshima yako hata kama utapoteza cheo chako, hata kama utapoteza mali. Lakini dini na heshima ni mambo mawili yanaenda sambamba. Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, Waman ittaqa shubuhat faqad istabraa lidinihi dinihi wa irdhihi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukijiepusha na mambo ya shaka utakuwa ni mwenye kufaulu, utajihifadhia dini yako na utajihifadhia heshima yako. Ahibati fillah, maafa yanayopatikana katika dunia kabla hatujafika kaburini, kabla hatujafika akhira, kabla hatujafika hisabu, maafa yanayopatikana katika dunia ni kwamba yule mwenye kuwa na tabia kuzini na wasichana wa watu, mabghudhun inda nnas, achukiwa na kila mtu, wala hakuna anayemtanguliza, wala hakuna mtu anayemwenukia anapoingia sehemu, awe na mali kiasi gani, awe na cheo kiasi gani, awe na ilmu kiasi gani, yule mwenye kuwa na tabia kuzini na wasichana wa watu au wake za watu, mtu kama huyu automatically Mwenyezi Mungu atafanya watu wamchukie, na awe na chochote atakachokuwa nayo. Nasema awe na mali bado watu watamchukia, awe na cheo bado watu watamchukia, awe na ilmu bado watu watamchukia. Natija ya tatu yanayopatikana hapa duniani ni kwamba atakuwa ni mwenye kujifungulia mlango wa umaskini na ufakiri. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal abda la yuhramu rizqa bidhanbin asabah. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika innal abda, kwa hakika mja wa Allah, la yuhramu rizqa, Mwenyezi Mungu atamharamishia riziki, bidhanbin asaba, kwa madhambi aliyoyafanya. Na hakuna miongoni mwa madhambi makubwa kama mtu kuzini. Riziki, ulikuwa wapata kazi, process, makaratasi yameenda vizuri, wafika mahali waambia la. Kwa nini? Si mimi ndo nimepita interview? Waambia la, hakuna, amechukulia mwingine. Ulikuwa uenda contract wapata wewe, imeenda kwingine. Kwa nini? Madhambi. Yule ambaye anayekuwa ni mwenye kuzini, basi tahadhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi uongo. Innal abda, dhambi yoyote, innal abda, kwa hakika mja wa Allah, la yuhramu rizqa, riziki huwa ni haramu kwake, ikampita, ilikuwa yaja kwake, akafanya dhambi, akafanya zina, ikaelekeza kwingine. La yuhramu rizqa bidhanbin asaba, kwa madhambi aliyoyafanya. Jambo lingine, maafa anayompata hapa duniani yule ambaye anayezini na madhara yanayomfikia ni kwamba mtu kama huyu ni deni kwake, atalilipa. Sikizeni maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah. Asema al-Imamu al-Jalil Muhammad ibn Idris al-Shafi'i rahmatullahi alayhi wa ala jami' ulama al-muslimin, man zana yuzna bihi, man zana yuzna bihi, man zana yuzna bihi. Asema yule ambaye anaizini na watu, basi ajue kwamba ni deni atalilipa, na wake pia mtu atakuja kuzini naye, binti yake, mke wake, dadake, hakadha wa halum majara, mke wake ni deni. Ni kwa nani? Afafanua zaidi maneno haya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema hatujaona mtu aliyekuwa na tabia ya kuzini Mwenyezi Mungu ila Mwenyezi Mungu alimlipa hapa duniani, na wake pia watu wakaja wakazini naye. Azina dain, azina dain, zina ni deni. Ikiwa mtu atamtubia Mwenyezi Mungu, hapo ni maudhui nyingine, man taba taba Allahu alayhi. Lakini mtu ambaye hamtubii Mwenyezi Mungu na yuaendelea katika njia ya zina, basi haya awe ni mwenye kujitayarisha nayo, na itakuja itamjia kwa njia ambaye hakutarajia. Ahibati fillah, Kando na maafa kumfikia hapa duniani, mtu ambaye anayekuwa na tabia ya kuzini, basi ajue ya kwamba kuna adhabu ndani ya kaburi ya msubiri. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyoonyeshwa usiku wa Al-Isra wal Mi'raj, akaonyeshwa watu wanaopata adhabu katika moto wa Jahannam. Asema niliona watu wanawake kwa wanaume, uraa ni uchi, hawana mavazi, wanakuja mpaka karibu na sehemu ya mlango, kaannahum fi tanur, kana kwamba kwa katika tanur. Tanur ni mahali ambapo watu hupika tanduri, nafikiri tanduri mwajua, sio? Kuna sehemu iko wazi, kwingine kote ni kama oven. Wako ndani, wafihim lahab, lahab kuna flames, kuna moto. Wakawa ni wenye kutoka. Wakishafika katika mdomo wa ile sehemu kutaka kutoka, Mwenyezi Mungu hutuma moto na flames zikawafikia, zikawachoma, wakarudi tena. Ikawa hiyo ndo hali yao, kwenda kurudi, kwenda kurudi, kwenda kurudi mpaka kiyama, waliyadhu billah. Khasara. Maafa ya zina ni kwamba kuna hisabu siku ya Kiyama, kuna suali siku ya Kiyama. Maafa ya zina ni kwamba mja atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza tumkosee mtu katika damu yake tusimuue, katika mali yake tusimwibie, katika heshima yake tusimharibie. Na hakuna njia mbaya ya kumharibia mtu heshima yake kama vile kwenda kuzini na mke wake au kwenda kuzini na mtoto wake au mamake au dadake wa halumma jara. Hakuna njia waweza kumwangusha mtu kama njia hiyo. Ardh. Mwenyezi Mungu akimuuliza yule mja, mja wangu, je, kwa nini hukuchunga haki ya ndugu yako? Kwa nini ulimharibia heshima yake? Tutajibu nini? Maswali mazito. Ayuha alahibba, yule ambaye anayekuwa na tabia ya kuzini, maafa ni makubwa, lakini akimrudia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamkubali, Mwenyezi Mungu atamsamehe, Mwenyezi Mungu atampokea. Mwenyezi Mungu ni mkarimu, bali Mwenyezi Mungu atampa thawabu. Ama kwamba Mwenyezi Mungu atampokea, Mwenyezi Mungu asema wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadi, ni yeye ambaye yakubali tauba ya mja wake. Mwenyezi Mungu ukimrudia atakupokea. Mwenyezi Mungu atuita tusikate tamaa na rahma zake. Mwenyezi Mungu asema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu asema qul, e Muhammad, waambie waja wangu wale ambao wamevuka mpaka katika madhambi wakasema, mimi hata nikirudi Mwenyezi Mungu hatanipokea, nimezidi, kila nikisema naanza kuswali narudi nyuma, kila nikisema nataka kuacha zina, baadaye wale wasichana wanitafuta, narudi tena nyuma. Mpaka lini nitaenda nyuma na nitarudi tena? Mpaka lini? Namchezea shere Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu azungumza na watu kama hawa, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rahma za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu asema inna Allaha, kwa hakika isiyokuwa na shaka, Allah subhanahu wa ta'ala yaghfir, asamehe dhunuba, madhambi, jamia, yote.
Innahu, kwa hakika yeye Mwenyezi Mungu, huwa al-ghafurur rahim, ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehema. Tumomba Allah atuingize katika maghfira yake, tumomba Allah atuingize katika rahma zake. Kando na kusamehewa, Mwenyezi Mungu achukua ahadi ya kwamba huyu aliyezini akimrudia Mwenyezi Mungu, akimwamini Mwenyezi Mungu, akashikamana na njia ya imani, akafanya amali mema, akamtubia Mwenyezi Mungu, akaacha yale aliyokuwa akiyafanya, hiyo dhambi ya zina Mwenyezi Mungu atambadilishia kuwa thawabu. Allahu akbar! Dhambi ya zina Allah ataibadilisha hiyo dhambi kuwa thawabu kwa ushahidi wa Qur'an. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan ma huwa jazaa'u faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hivyo mmoja wetu hana hoja anapomkosea Mwenyezi Mungu asimrudie Mwenyezi Mungu, hata kama amemshirikisha Mwenyezi Mungu, hata kama amemroga mwenzake, hata kama amefanya sihri, hata kama ameua, hata kama amezini. Ukimrudia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupokea. Lakini sharti, badilisha mwenendo wako. Yale uliyopita usiwe ni mwenye kufurahia kuyazungumza, nilikuwa na msichana nilimfanyia hivi, nilikuwa na mshu, tulikuwa tukifanya hivi. La, usiyazungumzie yale yaliyopita kwa furaha kwamba ulimuasi Mwenyezi Mungu. Na katika waja ambao Mwenyezi Mungu yawachukia ni mja ambaye atakayemuasi Mwenyezi Mungu kisha Mwenyezi Mungu kwa rahma zake amstiri. Atamuasi Mwenyezi Mungu usiku, Mwenyezi Mungu asimfedheheshe, amstiri. Kisha inapofika mchana yuatoa stara ya Mwenyezi Mungu, asema jana usiku nilifanya hivi na hivi na hivi, ajifakhiri kwa maasi. Katika watu ambao Mwenyezi Mungu yachukia ni mja ambaye aliyemuasi Mwenyezi Mungu mchana mzima, Mwenyezi Mungu kwa rahma zake akamstiri wala hakumfedhehesha. Inapofika usiku atoa ile stara, asema leo nilikuwa na binti fulani nilimfanyia hivi na hivi na hivi. Asikia raha kutangaza maasi. Usifurahie yale madhambi uliyoyafanya, wala usiyazungumzie wala usiyataje. Juta kwa yale uliyofanya. Epukana na zile sababu zinazomfanya mtu aingie arudi pale alipokuwa. Asema mimi nimemtubia Mwenyezi Mungu, sitaki kuzini tena. Zile sababu za kumfanya mtu kuzini epukana nao. Kama ni namba ya msichana, badilisha namba. Kama ni mtaa, hama mtaa ule. Kama ni area ulikuwa ukienda, usiende na marafiki hao tena. Badilisha mazingira yako, natia nia usirudi tena huko. Ukimtubia Mwenyezi Mungu, illa man taba wa amana, ukamwamini Mwenyezi Mungu, ukashikamana na njia ya amani ya imani, wa amila amalan saliha, kisha ukafanya amali mema, ukasema nilikuwa nikimuasi Mwenyezi Mungu, wacha niswali, wacha nifunge Jumatatu, wacha nifunge Alhamisi, wacha nifunge siku ya Ayyam albidh, wacha niswali usiku, wacha niswali dhuha, wacha nitoe sadaka, na madhambi mingi mimi, wacha nifanye amali mema, nimempigia vita Mwenyezi Mungu siku nyingi, nimemuudhi Mola wangu siku nyingi, wacha nimridhishe Mola wangu. Wa amila amalan salihan faulaika, wale ambao hao waliozini, yubaddilu Allah, Mwenyezi Mungu atabadilisha sayiatihim hasanat, Ilikuwa katika sehemu ya madhambi, Mwenyezi Mungu ataitoa ile zina na kuifanya thawabu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Je, kuna sababu ya mtu kuendelea kuzini? Je, kuna hoja mtu kubakia katika njia zake? Ikiwa ni shahwa, basi aoe. Hana uwezo, afunge. Ikiwa ni marafiki, aepukane nao. Ikiwa ni wasichana, aache kuwasiliana nao. Ikiwa ni machafu alikuwa akiyafanya, ajute, abadilishe mwenendo wake, ahame mtaa ule, ahame mji ule. Mwenyezi Mungu humkubali mja popote alipo. Ahibati fillah, kisa iliyotokezea zama za Banu Israili, mmoja katika watu wanaojulikana kama Al-Kifl, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi alladhi akhrajahu Tirmidhi, Al-Kiflu kana min Bani Israil, Kifl alikuwa miongoni mwa watu wa Bani Israil. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna dhambi utakayofikiria ila Kifl ameyafanya. Hakuna dhambi itakayokuja katika kichwa chako, katika mawazo yako, ila Kifli ameyafanya. Katika hali kama ile, siku moja Kifli akapata msichana, akampata yule msichana, faatahu dananir, akampatia pesa. Msichana amekuja ataka msaada, afwan, ataka pesa, akamwambia ndo hivyo. Ahibati fillah, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, falamma waqaa alaiha ma yaqa'u ar-rajulu li zawjatihi au limraatihi, akamkalia kama vile mwanamme anavyomkalia mke wake anapomwendea. Yule msichana infajarat bilbuka, yule msichana akaanza kulia, akalia. Kifli akamwangalia, akamuuliza aakrahtuk, akamuuliza je, nimekulazimisha katika hili tendo? Akamwambia la, hujanilazimisha, illa isipokuwa amalun lam af'alhu qat, hili ni jambo sijawahi kulifanya. Kifli akamuuliza ma hamalak, nini kilichokufanya leo, kwa nini umetaka kuyafanya haya? Asema kwa sababu nina haja na hizo pesa na najua wewe huwezi kunipa ila nije kwa njia hii. Kifli akasikia vibaya, faqama, akainuka, akamwambia vaa nguo zako, chukua hizi pesa, toka nenda zako. Kifli akakaa pale chini na kuanza kulia na kumtubia Mwenyezi Mungu na kulia, akisikia vibaya ya kwamba leo aja binti kwangu mwenye shida, haezi kuniomba nimtatulie shida zake, kwa sababu wajua mimi ni mtu wa shari, mpaka nizini naye. Asema hali yangu mimi nimekuwa mbaya namna hii. Akamtubia Mwenyezi Mungu na akalia na kumjutia Mola wake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilipofika asubuhi Kifli akafa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Banu Israili wakaanza kumsema kwa ubaya Kifli, yule alikuwa hivi, alikuwa vile, kwa sababu yule mtu mwenye kuwa na tabia ya kuzini watu hawampendi. Wakasema nani atakayemzika na kumwombea na kumswalia mtu mchafu huyu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia iandikwe kwa ukuta maandishi ambayo si maandishi ya kawaida, ikaandikika kwa ukuta. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hadithi kwa katika Jami' Tirmidhi, inna Allaha qad ghafara lilkifli, kwa hakika Allah amemsamehe Kifli. Watu hawajui kwamba jana usiku alimtubia Mwenyezi Mungu. Watu hawajui kwamba ana siri baina yake na Mola wake. Wakaja wakamswalia na kumzika na kumstiri. Ayuha alahibba, Ni mambo gani yenye kufanya watu kuzini? Ni mambo gani hupelekea watu kuzini? Sababu ni nyingi, lakini sababu kuu ya watu kuzini ni halali kufanywa jambo zito na kufanywa kubwa au kufanywa ngumu, na haramu kuwa ni sahali na wepesi. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha atakum, sababu ya kwanza, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu fa in lam taf'alu faltakun fitnatun wa fasadun adhim. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, atuonya, atutahadharisha, una binti, una dadako yuko chini yako, dhima yako, masulia yako, awe ameolewa, awe amefiwa na mumewe, alea mayatima wake, awe amepewa talaka, amepata khairi, ni dadako, ni binti yako, amekuja kuposwa bikra, kula yuko chini yako. Idha atakum, akiwajia mtu, man, yule ambaye, tardhauna, mumeridhia, dinahu, dini yake, wa khuluquhu, na tabia zake. Haya mambo mawili huenda pamoja ikiwa kuna mtu amkuja kuposa kwako, amemposa binti yako, amemposa msichana wako, amemposa dadako, maadamu iko chini yako, mambo haya mawili ni ya msingi. Dini, kwa sababu kesho hutaki mtoto wako au binti yako au dadako awe chini ya mtu ambaye hajui kuchunga haki ya Allah. Khuluquhu, tabia muhimu, kwa sababu tabia itampelekea huyu mwanamme hata kama ana dini aweze kustahimilia maudhia katika ndoa. Ikiwa hakuna ustahimilivu, hakuna subra, ndoa haitadumu hata we ni mtu ana ibada namna gani. Na ikiwa itadumu itakuwa ni ya dhiki na tabu. Haya mambo mawili asema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, umeridhia dini yake, umeridhia tabia zake, fazawijuhu, muozesheni. Mengine yaje baadaye, mali yatakuja, cheo itakuja. Wacha waoane, waishi pamoja, wastahimiliane, waanze maisha kipamoja. Fa in lam taf'alu, ikiwa humtafanya hivyo, faltakun fitnatun wa fasadun adhim au wa fasadun fil ard, itaibuka ufisadi na machafu na fitna katika ardhi. Je, si ni haya tunayoona leo? Kwa nini zina imekuwa ni kama mtu kunywa kikombe cha maji leo? Kwa nini? Kwa sababu halali imefanywa ngumu. Akija mtu msichana yumpenda, mvulana wapendana, umeridhia dini yake, tabia zake, waangalia mambo mengine, itakuwa ni shida. Ikiwa msichana wako waweza kumcontrol, waweza kumwambia kijana sawa, lakini ikiwa msichana yomtaka mwenyewe utafanyaje? Utamngojea mpaka azini, mpaka atiwe mimba ndio useme tuwastiri? Sije ingekuwa ni bora amekuja kwa heshima, umtoe binti yako kwa heshima. Mpaka vijana wasema ukienda akikukataa wewe mtafute mtie mimba, atakuja kutafuta wewe. Fasadun adhim, machafu na maovu katika ardhi ya Mwenyezi. Hili ni jambo la kwanza. Kwa hivyo inakuwa ni masuhulia na ni majukumu tuwe ni wenye kusahilisha halali. Sababu ya pili ni machafu yaliyoenea katika mitandao na mambo mengine. Watoto wanakuwa ni wenye kuona mambo ambayo hailingani na umri wao. Mtoto miaka 6, 7 au 8 ajua mambo wewe mwenyewe ulikuwa huyajui mpaka ulipofika miaka 16. Kwa nini? Kwa sababu ya mitandao. Shida ya ndoa ya zina katika nukta ya kwanza ni kufanyisha ndoa kwa wepesi. Ama hii masala ya pili ya mitandao ni wewe kama mzazi kuangalia mtoto wako yuapata information gani.
Mimi siungi mkono kama una watoto kuweka wifi nyumbani, na ikiwa wifi waweka, basi weka hiyo wifi wewe peke yako ndo wajua password, na mke wako mtilie wewe kwa mkono wako ili asimpatie mtu mwingine. Lakini wifi ni shari, ni tabu, wafungua mlango ambao hautaweza kufunga. Kupitia mitandao ndo watoto wetu wamepotea. Kupitia mitandao ndo watoto wetu wamejua machafu. Kupitia mitandao ndo watoto wetu wamekuwa na hamasa, wamejiunga na makundi ambazo huleta maafa, yote kupitia mitandao. Sasa wewe kama mzazi kuwa ni mwenye kukontrol, kwa sababu hao walioko nje ya nyumba yako watafuta ndani njia kufika ndani, hawezi kupitia mlango wako, lakini wapitia kupitia simu na TV. Sababu ya tatu ya zina kuenea ni watoto kusuhubiana na marafiki wabaya, malezi tofauti. Mtoto umemlea vizuri, mtoto umemlea kwa heshima, mtoto umemfundisha ilmu, mtoto umemfundisha akhlaqi, lakini marafiki wabaya wamempoteza. Na marafiki wabaya huenda ikawa sababu ya mtu kuingia motoni. Leo ingekuwa si hao marafiki wabaya, angekuwa ni mtu yuko sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashabainisha ya kwamba watu wengine wataingia motoni kwa sababu ya marafiki zao. Leo ingekuwa si hao marafiki, hawangekuwa watu wa motoni. Mwenyezi Mungu abainisha katika Suratul Furqan ya kwamba baadhi ya watu watakuwa wakilia wakiwa ndani ya moto wa Jahannam, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Atalia mtu atasema, laiti singemfanya fulani awe rafiki yangu. Laqad adallani, amenitoa katika njia iliyokuwa sawa, amenitoa katika njia ya imani. Nilikuwa nimepata malezi mazuri, nimesomeshwa ilmu, nimefundishwa, nilikuwa niko sawa, kisha akaja huyu akanitoa katika njia iliyokuwa sawa. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, baada ya kuwa katika njia ya uongofu, huyu ndo amekuwa sababu ya mimi kutoka katika hii njia. Wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula. Aya hii ilishuka kwa sababu ya mmoja wa wana Quraish ajulikana kwa jina Uqbata ibn Abi Mu'ayt. Huyu ni katika sanadidi Quraish, katika viongozi wa Quraish. Alikuwa akiishi Makka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kuhudhuria vikao vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akipenda Uislamu, akimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa na tabia ya ukarimu, alikuwa na tabia ya ukarimu na upole, na alikuwa na tabia ya kualika watu nyumbani. Alikuwa na ada huyu Quraish, mwana Quraish Uqba ibn Abi Mu'ayt, alikuwa na ada anapotoka Makka, kisha anapoingia kutoka safari, anapoingia Makka awalika watu majumbani. Kila anapoingia kutoka safari aambia, jamani, nimeingia kesho nyumbani kwangu chakula. Alipoingia kutoka safari siku moja, akaanza kualika watu, Abu Jahal, nani wote akawalika, Umayyah ibn Khalaf. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Muhammad, karibu nyumbani, mimi nimeingia kutoka safari na ningependa naandaa chakula, ningependa uhudhurie. Mtume akamwambia sawa, nitakuja. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uqba ibn Abi Mu'ayt ni mtu mzuri, amekaribia Uislamu. Mtume sallam akataka kumvuta katika Uislamu.
Katika hali ya kuandaa chakula, Mtume sasa akamwambia, mimi sitakula katika chakula, I'll not eat, lan akul, lam usib min ta'am, lan usib, sitagusa chakula chako mpaka uingie katika Uislamu. Uqba ibn Abi Mu'ayt akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Aduu Allahi wa rasuli, Umayyah ibn Khalaf ambaye ni adui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yule ambaye haswali siku ya Kiyama, hushira maa Fir'aun wa Haman wa Qarun wa Umayyah ibn Khalaf, yule ambaye haswali siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na Fir'aun na Haman waziri wake na Qarun na Umayyah ibn Khalaf. Huyu adui Allah wa rasuli alikuwa ni rafiki mkubwa wa Uqba ibn Abi Mu'ayt, chanda na pete. Akamwambia ya Uqba, faqad laqad balaghani annaka qad asaba laqad balaghani annaka qad sabata. Riwaya imekuja qad sabata, imenifikia kwamba wewe umeacha njia ya wazee wako, umemfuata kijana mdogo aitwa Muhammad. Imekuwaje? Wallahi sitaridhia na wewe kuwa rafiki yangu mpaka uachane na njia yake, mpaka uende uteme mate kwa uso wake. Uqba ibn Abi Mu'ayt akamwonea haya rafiki yake, akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja mpaka kwa uso wake na kumtemea mate kwa uso wake, akamwambia mimi siko katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sawa, tutapambana, adunia dawar, itafika siku. Ikafika katika mapambano ya Badr, na katika watu ambao waliuawa ni Uqba ibn Abi Mu'ayt. Asema Abdullah ibn Abbas, aya hii ilishuka kwa ajili yake na mfano wake, wale ambao wanaridhia kupelekwa huku na huku na marafiki zao wakawapoteza. Lau ingekuwa si rafiki yake Umayyah ibn Khalaf, Uqba ibn Abi Mu'ayt angekuwa peponi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa sema Ibn Abbas, huyu Uqba ibn Abi Mu'ayt yuko motoni, yalia ya laitani laiti lam attakhidh fulan, laiti singefanya fulani kwa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikr, amenitoa katika njia ya uongofu, amenitoa katika njia ya imani, amenitoa katika njia ya khairi, baada idh jaani, baada mimi kuwa katika njia iliyokuwa sawa. Wa kana shaytanu lilinsani khadhula. Sababu ya watu kuangukia zina na mambo mengine maovu ni marafiki. Waarabu wana msemo, wanasema as-sahibu sahib, as-sahibu sahib, rafiki yako ndio anayekuvuta. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, mmoja wenu yuko katika dini, yuko katika njia, yuko katika mwenendo ya marafiki zake. Ikiwa marafiki zako ni sampuli fulani, wewe pia utakuwa miongoni mwao. Sababu nyingine yenye kupelekea watu kuzini, na hii huwa ni hasa kwa wasichana zaidi, ni msichana kutaka kujipa maisha ambaye si yake. Hakuna kitu huharibu wasichana kama tamaa. Na ni vizuri kama Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, usimbanie mtoto wako wa kike. Kama waweza kumfurahisha, mfurahishe. Alimjia mmoja katika tabi'in kwa Al-Husayn ibn Ali, ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia nyumbani akaona nyumba ya Al-Husayn imepambwa, imetengenezwa, akajua huyu ni mjukuu wa Mtume, mambo haya ya dunia itamfaa nini? Yeye ni mtu wa peponi tayari, ashaambiwa yeye ni mtu wa peponi. Kisha akasema maneno alipoona kwamba hao wana shida na yeye katika hili jambo, akawafahamisha dini ya Kiislamu ni nini. Akawaambia, nahnu qaumun idha wassa'na Allahu alaina wassa'na, sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu akitufungulia na familia zetu pia tuwafurahisha, tumpata khairi, familia yetu pia wapate maisha mazuri.
Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa neema, usiwabania watoto wako. Watoto watakufanyia uadui wakingojea siku gani utakufa ili waweze kuzitimiza. Hasatan watoto wa kike usiwabanie. Wala hatusemi ufanye israfu, hasha wakalla, lakini usipomwangalia mtoto wako wa kike na kumkidhia haja zake, basi atapata mtu wa kumkidhia kule nje, na nje ya nyumba atakayemkidhia kule nje hamkidhii kwa mapenzi na mahaba, amkidhia kwa sababu ana malengo yake. Sahihi wala la? Sasa wewe kama baba kuwa ni mwenye akili. Baadhi ya wasichana huangukia mitego hayo kwa sababu ya tamaa, huonyeshwa dunia kwa haraka, akapewa ghafla 10,000, 50,000, akaja akabebwa na gari kubwa. Mambo haya yakambabaisha, ikawa sasa ni sababu ya yeye kuteleza kidogo kidogo, na yule anayemfanyia hamfanyii kwa ihsani, ana malengo yake. Jambo kama hili tutalitatua vipi? Mwanzo ni kuomba dua. Sisi twalea watoto, lakini mwenye kuongoza nani watoto wetu? Allah subhanahu wa ta'ala. Dua mashhur twasemaje? Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Na katika jambo muhimu katika malezi twatakana tuyafanye na yaende sambamba, namna vile tunavyoamka asubuhi kuwarausha watoto kwenda msikitini, kwenda madrasa, kwenda shule, hiyo bidii kadhalika tufanye hivyo hivyo kwa upande mwingine dua mfano wake. Ikiwa utakuwa ni mwenye kuamsha kumfanyia bidii na ukasahau kumtilia dua mtoto wako, itakuwa ni tabu. Haya mambo mawili lazima yaambatane, leta asbab na kadhalika usisahau sababu kubwa zaidi, na ni nini? Adua. Sasa mmoja wetu ajiulize, mwisho kuombea watoto wangu ninaposwali usiku ni lini? Mwisho ninapoombea watoto wangu ni wakati gani? Mwisho kuwataja katika dua zangu. Je, ni yule mtu ya Rabbi tubarikie watoto wetu, wewe ni mtu apite hivyo, ama ni mtu aomba kutoka moyo wako asema ya Rabbi nakuomba kizazi changu wabakie katika Uislamu, ya Rabbi nakuomba kizazi changu wawe ni wenye kukutii wala wasiwe ni wenye kukuasi. Ya Rabbi jalia kizazi changu wawe ni wenye kusimamisha swala na tauhidi, namna alivyosema Nabillahi Ibrahim, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati. E Mola, nijalie nisimamishe swala na kizazi changu wawe ni wenye kukusimamisha swala wa kukuabudu wewe peke yako. Addu'a, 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 na tusiwe ni wenye kubana. Ayuha almuslimun, katika mambo ambayo huchangia watu kufanya fahisha ni watu kuwa na tabia ambayo hairidhishi katika maisha yao. Tabia gani? Adamul qanaa. Mtu haridhii, hatosheleki na lile aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu amempa mke mzuri, hamuoni mke wake, angalia walioko nje. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja wenu anapotoka nje akamuona mwanamke akahisi damu yake ahisi kivingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, rudi nyumbani kwa mke wako, kwa sababu lile aliyekuwa nalo mke wako yuko nayo. Allahu akbar. Ilaji, dawa. Waona jambo nje si halali yako, la wala shetani asikupambie, kwa sababu shetani akikupambia utaangamia. Mwenyezi Mungu asemaje? Wazayyana lahum shaitanu a'malahum. Shetani akikupambia atakufanyia kwamba ukilala na mke wako hupati ladha na raha kama vile ukilala na wa nje. Ni shetani ndo kazi yake kukupambia. Ni qanaa, ni kuridhia.
Kwa sababu daiman wa abada shetani hamu yake ni kukutia huzuni. Mwenyezi Mungu asemaje? Innama najwa minashaitani liyahzuna alladhina amanu. Hamu yake kutia huzuni, hamu yake kuonesha kwamba wewe hauna maisha ya raha, hamu yake kuonesha kwamba wewe una kasoro katika maisha yako, mke wako yuko hivi, mke wako yuko hivi. Yale faida 70 90 usizione, lakini yale makosa chache 3 4 ndio utafanya kama ni jabali, ndo kazi yake. Na Mwenyezi Mungu ametutahadharisha na yeye, tusimweke karibu, wala tusimsikize, wala watoto wake tusiwasikize. Na Mwenyezi Mungu atukanya, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Mwenyezi Mungu asema na watahadharisheni na huyu shetani, ni adui yenu na nyinyi pia mfanyeni kuwa adui. Ni mtu mjinga ambaye atakayemfanya adui kuwa rafiki. Adui yako mjue ni adui yako, kae mbali naye. Kwa nini? Kwa sababu innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, alingania watu wake waingie motoni. Mwenyezi Mungu asema msimchague shetani mkaniacha mimi Mola wenu ninayewapenda. Mwenyezi Mungu asema afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidhalimina badala. Mwenyezi Mungu asema iweje ati mwamchagua shetani na watoto wake mkaniacha mimi, wa hum lakum adu, ili hali shetani ndo adui yenu. Bi'sa lidhalimina badala, ilioje vibaya ya kwamba umemchagua shetani na kizazi chake ukaniacha mimi ninayekupenda. Ya lal khasara. Ahibati fillah, jambo la mwisho sababu watu huzini ni watu kufuata nyayo za shetani. Iblis anapotaka mtu kuzini haji moja kwa moja, kupitia mikakati. Haezi mmoja wetu akatoka leo msikitini akaenda kuzini moja kwa moja. Shetani atamuonesha njia 1 2 3 mpaka uangukie katika mtego. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi mlioamini musifuate nyayo za shetani. Shetani hawezi kukuacha namna hii, na anapotaka uangukie katika shimo atakufanya uchukue khutwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, footsteps, mwisho utaangukia katika nyavu yake. Na Mwenyezi Mungu ashatupa mfano katika Qur'an, na ulama wametufasiria aya hii namna shetani amemfanya mtu kuingia katika nyavu yake kwa kufuata khutwa yake. Tuendelee maadhani, nimalizie maadhani, nimalizie ruhusa, sio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namalizia kwa kisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ile shaitani katika suratul Hadid, katika suratul Hashr, kamathali shaitani, mfano wa shaitani, idh qala lilinsani kfur, ukfur billah, alivyomwambia mwanadamu na kumhimiza mkufuru Mwenyezi Mungu, mpaka yule mwanadamu akakubali akamkufuru Mwenyezi Mungu. Falamma kafar, alipomkufuru Mwenyezi Mungu yule mwanadamu, qala inni bari'un mink, shetani akamwambia mimi niko mbali na wewe, inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, adui yetu. Asema Imam Ibn Kathir afasiri aya hii katika kitabu chake cha tafsir, aya hii katika suratul Hashr, akatoa kisa ya moja katika miongoni mwa Banu Israili anayejulikana kama Barsisa. Barsisa ni mmoja katika ubad, alikuwa katika waja ambao walikuwa na ibada hali ya juu miongoni mwa watoto wa Banu Israili. Katika mji ule alikuwa akiishi yeye Barsisa, kulikuwa na vijana watatu mandugu, walikuwa na dada yao mmoja. Wakasikia hayya ala aljihad, hayya ala aljihad, twendeni jihad, twendeni jihad.
Wakaamua kwenda, lakini wakasema dada yetu tutamwachia nani? Tuweza kumwamini na nani huyu dada yetu? Shaitani akaanza mikakati. Wakalala, wakaota, wakiamka sema mimi nimepata ndoto nimpeleke kwa Barsisa. Ah, mimi pia naona hivyo, mimi pia naona hivyo. Ndoto kutoka shetani na mikakati ya shetani. Mwenyezi Mungu atulinde na shari zake. Na Mtume sallam kwa faida, Mtume sallam asema katika hadithi pia rawahu Tirmidhi, arru'a thalath, ndoto unazoziona ni tatu. Ukilala ukiona ndoto ni tatu. Arru'a min Allah, wa ru'a min ash-shaytan, wa ru'a mimma hadathat bihi an-nafs. Ndoto kutoka Mwenyezi Mungu, ndoto nyingine ni kutoka shetani, ndoto nyingine ni jambo ambalo nafsi yako ya kuhadithia. Sasa shetani akamjia ndani, utajua namna gani? Inshallah siku nyingine tukipata fursa tafafanua zaidi. Utajua wakawa ni wenye kuamka, kiamka tuende tumpelekee. Wakaenda kwa Barsisa, akamwambia Barsisa, sisi tutataka kwenda jihad na hakuna mtu tumwamini na dada yetu isipokuwa wewe. Barsisa akasema a'udhu billah, kaeni mbali na mimi, mimi siwezi. Barsisa sasa shetani akamjia ndoto Barsisa, akamwambia vipi wewe huendi jihad ukaa hapa fanya ibada na wenye kwenda jihad wasaidie, mambo gani wewe? Ikaja fitna na wale wakawa pia wanarudi, sisi tunataka kwenda jihad. Ambia basi sawa, mleteni, lakini sharti mimi naishi building hii tofauti na hii naishi nyumba hii tofauti, hatuonani. Kaambia sawa, hivi ndo tunavyotaka, kwa sababu ingekuwa hatukuamini hatungemleta kwako. Wakakaa wale wakaenda jihad, binti akaja. Alipokuja ikawa sasa chakula yomwekea yule yatoka chukua chakula chake waende. Ikamjia muda wasiwasi wasiwasi, vipi utamwacha msichana hata salamu pia? Ikaanza salamu, kisha hata hali pia hujulii, vipi umeambaje leo, umemkaje leo? Kaendelea salamu peke yake, hata hakuna mengine. Ikaanza story, shetani ikaja, ikachukua muda. Nataka mjue kwamba shetani ana subra sana. Shetani ana subra kufikia malengo yake. Ikaja kidogo kidogo kuzungumza, kuhadithiana, kuchekeana, kufurahishana, ndio wanavyosema wala dhalin amin. Fahisha ikafanyika. Ilipofanyika fahisha, qaddara Allah, ikawa Mwenyezi Mungu amejalia akapata mimba, na vijana wako jihad. Shetani sasa akamjia Barsisa akamwambia, wewe hivi ulivyofanya ni sawa? Huyu ushamtia mimba, si ni aibu? Sasa jistiri, aibu yako isidhiri, muue. Barsisa akaogopa heshima yake itoke nje na aibu, akamuua. Ikawa sasa madhambi mawili au tatu, amemua mtoto kwenye tumbo, akamua mama, na akawa ni mwenye kuzini. Akaenda akamzika ndani ya nyumba, akaenda akatafuta mahali kule nje akatengeneza tengeneza, basi akatulia. Wale baada ya muda wakarudi kutoka jihad, wakaja mpaka kwa Barsisa. Vipi? Akajiliza Barsisa akasema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, dada yenu tumemzika hapa hapa ndo kaburi. Basi wale vijana wakalia wakasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ikaishia hapo. Shetani akawajia kwa ndoto wale vijana, Barsisa ni khain, muongo yule, hakumzika, nenda ukafukue pale. Akaenda mmoja akiamka, nimeota hivi, nimeota hivi, hii haiwezi kwa sudfa, twendeni tukaangalia. Wakifukua hakuna mwili. Iko wapi mwili? Wakafuata wakafuata mpaka wakaona kwamba kuna sehemu, wajua mahali kama mtu pamezikwa kitu utahisi mchanga imebadilika na ardhi. Wakaona kifungua, wakamwona msichana alikuwa na mimba, na basi wakalia, wakamchukua Barsisa wakampeleka kwa mahakama, akahukumiwa kuuawa, an-nafsu bin-nafs. Kule kuuawa ikamletea tabu sasa, aibu, amezini, Ameua, amedanganya, amefanya khiana, ameaminiwa akafanya khiana, mambo mingi. Shetani akamjia sasa, akamwambia Barsisa, ni mimi ndio nilikufanya ufanye haya yote, na leo wauawa hapa, hakuna weza kukutoa isipokuwa mimi. Mkufuru Mwenyezi Mungu, nitakutoa katika hii shida. Akamkufuru. Alipokufuru akamwambia maasalama, akaenda zake. Barsisa akauawa. Ndio Mwenyezi Mungu asema kamathali shaitani, kama mfano wa shaitani, idh qala lilinsani kfur, alipomwambia mwanadamu kufuru, mkufuru Mwenyezi Mungu. Falamma kafar, pindi alipomkufuru Mwenyezi Mungu, qala, akasema shaitani, inni bari'un mink, mimi niko mbali na wewe, inni akhafu Allah rabbal alamin. Shari ni nyingi, maovu ni mengi, lakini mlango wa toba uko wazi. Na mwanadamu ikiwa hatajidiriki kabla kufa kwake, basi ikifika mauti hakuna itakomsaidia. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yaqbalu tawbata al-abdi ma lam yugharghir. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akubali toba ya mja maadamu roho haijatoka, haijafika hapa hivi. Leo tumtubieni Mwenyezi Mungu, tubadilisheni mwenendo wetu, tuwe ni wenyewe ambao tutakayemridhisha Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna shari tufanye Mwenyezi Mungu, na sote ni watu wa madhambi, kila mmoja ajua siri zake na aibu zake, kweli uongo? Mwenyezi Mungu asemaje? Bali linsanu ala nafsihi basira. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema usidanganyike ukaona mtu yuko msafi, kila mmoja ana doa lake. Kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Sote hapa tuna doa za madhambi, hakuna malaika baina yetu wala mtume. Leo tukitoka hapa tumtubieni Mwenyezi Mungu kwa kila dhambi, dogo kwa kubwa. Tumwombeni Mwenyezi Mungu msamaha. Allahumma ighfir dhunubana, Allahumma ighfir dhunubana, Allahumma ighfir dhunubana wastur uyubana, Allahumma tub alaina, Allahumma tub alaina, Allahumma tub alaina. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. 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 Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tumomba Allah takabalie tauba zetu inshallah. Asante. Shukran kwa wakati wenu. Asante mwenzangu.